Kwenda kuwasikiliza wananchi na sisi tuje tuwape majibu. Kwa hiyo niwaombe hasa wananchi wale wenye kero zao, uwanja uko wazi, nitawasikilizeni tutakayoweza kuyatatua kwa papo kwa papo, kwa sababu wenzangu madiwani ninao hapa. Yapo ya kwenye halmashauri, yapo ya mbunge ya papo kwa papo, na yapo ambayo nakwenda kumbebesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mwenyekiti, nataka niseme, unajua kama ni mbunge ambaye naongoza manispaa, hawa wakuu wa idara na watumishi wetu ni watu ambao natakiwa tuwapongeze sana, kazi wanafanya. Ukienda kwenye sekta ya elimu, Mtwara manispaa ndio tunaongoza. Lakini ukienda kwenye afya ya mambo ya chanjo na vitu vingine, Mtwara manispaa tunaongoza. Lakini ukienda kwenye ya ardhi, sisi ndio tumepata fedha zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 na something. Rais Samia katupatia Mtwara. Sasa watumishi wetu, nendeni mkaongeze juhudi. Mimi kama mbunge wenu niko bega kwa bega na nyie. Haya wananchi, karibuni. Wenye hoja za kimaendeleo leteni, kama hazipo niambieni. Taja jina. Haya, tulieni, tulieni. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti wa chama na mheshimiwa mbunge. Kero zangu mimi ziko katika maeneo matatu, mawili kama sikosei. Kuna kitaifa na kijimbo. Kitaifa kuna kampeni ya nishati safi. Ukiangalia Mtwara ndio wazalishaji wazuri wa gesi. Sasa na kuomba mheshimiwa mbunge, kuna kitu tunaambiwa kina mama, kuna kitu kinaitwa nishati chafu. Kwa kweli hii lugha kwa kweli naomba ibadilishwe. Mama aweza kabeba uchafu kuleta ndani, badala yake naomba itumike nishati hatarishi kama walivyoandika kwenye sigara. Uvutaji wa sigara ni onyo. Bei ya gesi ipunguzwe kwa sababu gesi inatoka Mtwara, ili tuepukane na nishati chafu. Kero nyingine, kijimbo. Katika elimu nashukuru sana, mmeboresha sana miundombinu ya elimu, lakini kuna kitu kinaitwa kambi za mafunzo ya shule za sekondari. Usalama unakuwaje? Mnakusanya watoto wa kike na kiume, ile shule haina uzio una nini, unawaleta watoto pale, kwa kweli ni hatarishi. Naomba kama mbunge uzungumze na afisa elimu mkoa na afisa elimu manispaa, utafute utaratibu wa usalama wa wale watoto. Eneo lingine, afya. Katika vituo vya afya nashukuru sana, mmejitahidi sana na vimeboreka. Tatizo hospitali za rufaa, wauguzi wanaloa mvua nje. Mheshimiwa mbunge, wale wanaouguza wanalala nje, anayeugua analala ndani. Nani anayeuguza analala nje, anayeugua analala ndani. Nani atapata malaria? Ufanyike utaratibu wa kuandaa maeneo ya kulala wauguzi na hata sehemu za kupikia kwa nishati chafu hiyo hiyo unasema. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Ignas Andrea Kauje, namba ya simu 07879